Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa, tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Unafahamu ya kwamba Yanga wako pale Kongo wakijiandaa kwa mchezo wa leo hii dhidi ya TP Englebert Mazembe, miongoni mwa timu ambazo zipo katika kundi lao, kundi la ligi ya mabingwa barani Afrika ambalo ni kundi A, ambalo lina timu kama TP Mazembe, kuna Young Africans, USM Alger pamoja na Al Hilal Omdurman, ambapo utakwenda kushuhudia leo hii Young Africans wakienda kutafuta alama yao ya kwanza kabisa, ambapo kwenye kundi lao Young Africans hawana alama hata moja, wakiwa wamecheza michezo miwili mpaka sasa wamepoteza michezo yote, hawajafunga bao hata moja. Kwa hiyo kwenye msimamo wa kundi lao wanashika nafasi ya mwisho wakiwa na alama 0 na goli hawajapata goli hata moja. Sasa kuelekea mchezo huu wa leo hii, ambao mchezo ambao umebeba hisia nyingi kweli kweli katika mchezo huu, inafikirisha kidogo kwamba kichwa kinauma kuhusu Yanga kuhusiana na hiki ambacho kipo mbele yao. Yanga ikifungwa presha kubwa kila pahala, na kuna uwezekano ndio kawa matumaini ya kuelekea robo fainali yakawa yameishia leo hii hapa endapo Young Africans akipoteza mchezo huo. Upo uwezekano mashabiki na wanachama wakamgeukia rais wao na kumwanzishia Segele, na wanajua wananchi wanaga dogo, walimgeukia marehemu Yusufu Manji licha ya raha zote alizowapatia, ila Yanga ikipata walau sare itakuwa ni zaidi ya ubingwa msimu huu. Kwa hiyo pengine mchezo huu wa leo chini ya kocha Sead Ramovic na kikosi chake ambacho amekiandaa kwa siku hii ya leo, pengine wana shauku ya kuweza kupata matokeo. Vipi wanapataje hayo matokeo? Na unakumbuka viwango vya wachezaji wa Yanga ambavyo kadili siku inavyozidi kwenda vinazidi kushuka. Kwa hiyo pengine tutegemee kuweza kuona ni kikosi gani hiki ambacho amekiandaa kocha Sead Ramovic hiki hapa. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu neno jekundu lililoandikwa hapo neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika popote pale kupata taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tutizame kikosi cha leo cha Sead Ramovic, kocha wa Yanga, ambacho amekiandaa katika mchezo huu mkubwa kwa siku hii ya leo. Golini anasimama Djigui Diarra, screen protector, ana clean sheet hata moja katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mechi mbili ambazo amepoteza akiwa langoni, Djigui Diarra kufanya kutokuwa na clean sheet hata moja. Kwa hiyo Yanga mchezo huu wanautumia kama mchezo wa kurudisha imani kwa mashabiki zao, ambapo Yanga wanahitaji kupata ushindi golini, ndio maana wameweza kumwanzisha golikipa mwenye ubora kabisa ambaye kwa sasa kidogo Young Africans katika wakati wa mpito inaonekana na yeye anapitia wakati wa mpito kwa sababu hata magoli ambayo anakuwa anafungwa kidogo yanaleta ukakasi kutokana na ubora wake katika lango. Kwa hiyo unaweza kushuhudia namna gani ambavyo mwalimu bado na imani na Djigui Diarra, ndio maana ameweza kumwanzisha katika mchezo huu wa leo mkubwa kabisa. Lakini upande wa beki namba 2 katika siku hii ya leo, mwalimu Sead Ramovic amependa kuanza na Attohoula Yao Kouassi. Zipo sababu ambazo zinazomfanya aendelee kuwa namba 1 katika eneo lake hilo la beki namba 2, licha ya kwamba Young Africans wanaendelea kusajili mabeki wengine katika upande huo, lakini bado mwalimu anamwamini Attohoula Yao Kouassi kutokana na namna ambavyo beki huyu ana kasi, ana mbio na ana nguvu katika miguu yake. Ukiweza kushuhudia hilo ambalo limeweza kutokea, utaweza kushuhudia namna gani ambavyo msimu uliopita alikuwa na kasi ya kupandisha Mashambulizi na kurudi katika nafasi yake. Lakini sio tu hivyo, pindi ambapo anapopanda huwa ni moja kati ya wachezaji ambao wanaongeza madhara katika lango la mpinzani, kwa sababu uzuri wa Toraya Okwasi ana uwezo wa kupiga cross zile, ana uwezo wa kuingia ndani na kutoa assist. Kwa hiyo ni moja kati ya faida kubwa kwa uwepo wake kwa siku ya leo katika mchezo huu dhidi ya TP Mazembe. Lakini kwa upande wa beki namba 3 Isa Shadrack Kiboka anaendelea kukosekana kutokana na majeraha ambayo yuko nayo. Hivyo basi Young Africans itamtumia Nickson Kibabage mwendelezo wa mechi nyingine tena akiendelea kupata nafasi, licha ya kwamba mashabiki wa Young Africans hawana imani na Nickson Kibabage kutokana na ule ubora ambao aliokuwa nao Isa Shadrack Kiboka, kutokana na zile mbio, kasi na nini. Wanaona kama kile ambacho anachokitoa Nickson Kibabage ni kama vile akitoshi zaidi ya kile ambacho alichokuwa kikitoa Shadrack Kiboka. Ndio maana wameweza kushuhudia mashabiki wakiendelea kulalamika juu ya kiwango cha Nickson Kibabage, wakitaka afanye vile ambavyo pengine alikuwa akifanya beki Shadrack Boka ambaye kwa sasa anapitia majeraha mara baada ya kuweza kupata majeraha katika mechi zilizopita. Lakini kwa upande wa beki namba 4 atasimama Dickson Job. Unafahamu ya kwamba anarejea kwenye kikosi mara baada na yeye kutokuwa nje kutokana na majeraha madogo ambayo aliweza kuyapata. Anarejea katika eneo lake la beki namba 4. Uzuri wake ni kwamba ni beki moja tulivu, anaweza kukaba, anaweza kupiga pasi mpenyezo kupitia kwa viungo kuelekea katika safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo utaweza kushuhudia leo ubora wake. Lakini beki namba 5 atakuwepo Ibrahimu Amadi Baka. Ubora wake unafahamu kila mmoja, ni moja kati ya beki mgumu kupitika, lakini katika mechi hizi za hivi karibuni kidogo mambo yamekuwa tofauti na vile ambavyo wengi huwa wanatarajia umakini wake, namna ambavyo anamkaba mpinzani na namna ambavyo anapiga tackling zake. Lakini kidogo mechi hizi za karibuni ubora unaonekana kushuka kutokana na kutumika sana katika michezo mingi. Kwa hiyo hapati nafasi ya kuweza kupumzika. Anarudi kwenye timu ya taifa, kutoka timu ya taifa anakuja kwenye klabu yake. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia namna gani ambavyo anacheza mashindano mengi bila kupumzika. Lakini kwa upande wa namba 6 anarejea Khalid Aucho. Unafahamu Khalid Aucho ni miongoni mwa watu ambao walikosekana katika michezo ya hivi karibuni ambapo Young Africans walikuwa wakipitia nyakati ngumu. Khalid Aucho hakuwepo, na sababu kubwa ya kutokuwepo, alipata majeraha katika timu yake ya Uganda Heroes, ambapo uliweza kushuhudia katika kufuzu AFCON aliitwa katika timu yake, na ndipo huko aliweza kupata majeraha na ndio akawa sababu ya kukosekana katika michezo hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Anarejea leo katika kibarua kizito dhidi ya TP Englebert Mazembe. Nafasi yake kila mmoja anaijua kwenye kukaba, kupandisha timu, kwenye kupiga pasi, ni miongoni mwa wachezaji wazuri kabisa. Kiungo mkabaji ambaye ana sifa zote. Mpaka sasa Young Africans wanakuna kichwa kupata mbadala wa Khalid Aucho pindi anapokosekana waweze kuwa na mbadala sahihi, lakini bado ngoma inazidi kuwa ngumu kupata aliye sahihi ama aliye juu ya kiwango cha Khalid Aucho. Lakini tukiachana hapo, tunasogea katika upande wa namba 7 ambapo yupo Maxi Mpia Nzengeli, Mbappe wa Vikindu. Unafahamu ubora wake, amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli pindi ambapo wachezaji wa Young Africans wanatajwa kwamba viwango vyao vimeshuka, lakini kwa upande wa hapa nazungumzia si mwingine bali ni Maxi, yeye bado ubora wake uko juu zaidi na akiendelea kuweza kusifika kama moja kati ya wachezaji wenye nidhamu kubwa, sio tu ndani ya uwanja mpaka nje ya kiwanja. Kwa hiyo unaweza kuwepo kuona huduma yake kwa siku ya leo mbele ya TP Englebert Mazembe. Lakini kwa upande wa namba 8 anasimama Mudathir Yahya, kiungo huyu ambaye ana uwezo wa kukaba, kupiga pasi, shughuli yake kila mmoja anaifahamu. Hapa katikati alisaidia timu yake ya Tanzania kufuzu AFCON mara baada ya kuweza kutoa pasi, yani assist kuelekea kwa Simon Happygod Msuva katika michuano ya AFCON ambapo aliweza kuipatia tiketi Tanzania. Lakini kwa upande hapa nazungumzia wa namba 9, mwalimu Anaendelea kuwa na imani bado na Prince Mpumelelo Dube mara baada ya Jean Othos Baleke kuachwa Dar es Salaam katika safari ya kuelekea Kongo. Kwa hiyo mwalimu ameamua kumtumia Prince Dube licha ya kwamba nafasi anapata, lakini kuzitumia imekuwa ni changamoto. Bado anaendelea kumwamini na kumwanzisha kwenye kikosi cha kwanza. Ameanza leo Prince Dube. Lakini kwa upande wa namba 10 Stephane Aziz Ki akishikilia jezi, ukiweza kushuhudia leo hii akipewa majukumu ya kuhakikisha kwamba wanatengeneza nafasi na kuhakikisha wanazitumia ili kuweza kutafuta furaha kwa mashabiki wa Young Africans. Lakini kwa upande wa namba 11 atakuwepo Pacome Peodoh Zouzoua. Unafahamu shughuli yake, ni miongoni mwa wachezaji mahiri kweli kweli, akitajwa kama mmoja kati ya viungo bora kweli kweli katika kikosi cha klabu ya Young Africans. Kwa hiyo ndio kikosi cha leo kinachoanza dhidi ya TP Englebert Mazembe katika mchezo wa kuwania kuelekea hatua ya robo fainali katika kuzisaka alama tatu. Young Africans, unadhani kwa kikosi hiki ataweza kuondoka na alama tatu leo hii pale Lubumbashi, DRC ya Congo? Weka maoni yako hapo chini, usisahau kusubscribe na kubonyeza.